Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, tuna timu takribani tatu zinazoshiriki ligi kuu kama sio nne. Timu ambazo zilizoko mkoani Mbeya ni timu ya Prison, Tanzania Prison, timu ya Mbeya City na timu ya Ihefu. Lakini kulikuwa na timu ya Mbeya Kwanza ambayo ilihamia makao yake makuu mkoani Ruvuma. Kwa hiyo sisi tunahesabia hapa timu zetu hizo ambazo zilizoko hapa ni timu tatu. Mwaka jana tulifanya Mbeya Super Cup. Tuliibua wachezaji wengi sana. Kwa mfano yule Oscar Paul ambaye anafanya vizuri sana na Tanzania Prisons alitokana na Mbeya Super Cup ambaye alitokea Uyole Warriors. Lakini pia tuna mchezaji mwingine Crispin Ngushi, leo hii yuko mitaa Twiga na Jangwani kwa wananchi, naye ametokea kwenye Mbeya Super Cup. Kuna mabeki wako pale Mbeya City, wao nao wametokea Mbeya Super Cup. Kwa hiyo tarehe 15 mwezi huu tunazindua ligi yetu ya Mbeya Super Cup, ambayo mdhamini mkuu wa mashindano hayo ni benki ya NBC ambayo imeweka udhamini full kwenye ligi hiyo, ambayo itadhamini Mbeya Super Cup, lakini atadhamini Mbeya Pre-Season Mchele Cup ambayo itapigwa kule Mbarali. Lakini mimi niseme tu kwamba mashindano haya yanahusisha na nchi jirani. Safari hii tumeamua kwenda mbali zaidi. Tuna timu 9 za kutoka ndani ya mkoa wa Mbeya, ambapo halmashauri zote 7 zitatoa timu moja moja, lakini jiji wao watatoa timu, wataongeza timu moja, na mwenyeji wake wa Kyela naye atakuwa na timu tena moja. Kwa hiyo tutaongeza manake huku moja moja 7 jumlisha 2 tunapata timu 9. Lakini pia tumealika mikoa jirani, tumealika Songwe, tumealika pia nchi ya Zambia. Zambia kutoka jimbo la Mchinga, wanasema province ya Mchinga. Yule mkuu wa mkoa ameamua kutuletea timu 3. Kwa hiyo tutakuwa na timu za kutoka Zambia na timu za kutoka Mzuzu Malawi. Maanake hizo timu zote zitashiriki pale wilayani Kyela, na sisi kama mkoa wa Mbeya lengo letu ni kwamba tukimbizane na muda wa usajili. Usajili unaisha kwenye tarehe 30 mwezi wa 7. Kwa hiyo kabla ya tarehe 30 tunataka timu zetu hizi za Mbeya ziwe zimeshapata wachezaji watakaoshiriki ligi kuu. Lakini pia sambamba na hiyo, baada ya hapo tukishapata wachezaji tunakwenda Mbeya pre-season ambayo itachezwa Mbarali. Mimi niseme tu kwamba niwape changamoto vijana wa Mbeya. Wenzao walifanya vizuri sana, ndio maana wakasajiliwa kwenye timu za ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Sasa na wao wanatakiwa waonyeshe vipaji vyao kwenye uwanja wa John John Mwakangale kule Kyela. Wacheze vizuri na sisi tutaweza kupromote kila mchezaji atakuwa anaonyesha kipaji chake cha hali ya juu. Tumeshatengeneza utaratibu wa kuweza kutengeneza script na kuweza nadhani vipande vya movie ambazo mchezaji atakuwa anaweza kucheza mpira wake, basi tutakuwa tunaendelea kumuuza kwenye maeneo mbalimbali aweze kusajiliwa na timu za ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mbeya mashindano ya mpira ni endelevu, na sasa hivi tuko kwenye mpango kuhakikisha kwamba hata uwanja wa Sokoine nao uweze kuwekewa taa. Lakini kwenye swala la carpet bado kuna majadiliano, maana sasa hivi hata Ulaya wanapiga marufuku masuala ya makapeti. Wanataka sasa hivi carpet ambazo kwa sababu zinasababisha matatizo makubwa kwa wachezaji. Kwa hiyo sisi pia tuko kwenye majadiliano TFF kuhakikisha kwamba uwanja wetu wa Sokoine aidha tuweke carpet au tuache nyasi za kawaida. Kwa hiyo tuko kwenye majadiliano, lakini swala la taa lipo kwenye hatua nzuri. Niseme tu kwamba vijana wajiandae vizuri. Mbeya Super Cup wilayani Kyela, washindi watapata vikombe na pesa taslimu. Pesa hizo zitajulikana siku ya ufunguzi ambayo ni tarehe 15 tutafanyia wilayani Kyela. Sasa wenzetu wa Malawi na Zambia ndio tumewatumia barua jana. Jana tumepeleka barua na tayari imeshaipata. Gavana wa Mzuzu, meya wa Mzuzu na ameshaipata, lakini pia na mwenzetu mkuu wa mkoa wa Mchinga nchini Zambia naye ameshapata barua yetu. Kwa hiyo tunatarajia kuona makubwa kwenye safari hii. Ligi yetu itakuwa ya moto sana, na mgeni rasmi anatarajia kuwa ndugu yetu Mohamed Mchengerwa ambaye waziri wa michezo na utamaduni. Asante.